Baada ya kuwepo na kuzungumzwa kama tetesi kuondoka kwa kocha Nabi pale katika timu ya Yanga, sasa rasmi mambo yamekwisha kukua mambo. Wahenga walikuwa wakisema kwamba yasemayo yapo, kama hayapo basi yanakuja. Sasa leo hii usiku wa hapo jana taarifa ilikuwa imetoka kwenye klabu ya Yanga ikiwa inathibitisha sasa rasmi kuachana na kocha huyo Nasreddine Nabi, ambaye pia wametaja sababu za kuachana. Sasa Nabi yeye anaondoka rasmi kwenye kikosi cha Yanga, lakini nikwambie tu kwamba taarifa ambayo ilitolewa na Yanga, taarifa kwa umma, ilisema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Lakini taarifa hiyo ikaendelea kueleza kwamba mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Yanga African Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Yanga Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Yanga African Sports Club, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kufikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Uongozi wa Yanga African Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila la heri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Yanga Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Kisha imeandikwa, imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, tarehe ikaandikwa, kisha Yanga African Sports Club. Hiyo ndio taarifa inayomhusu kuondoka kwa kocha Nabi ambaye hapo mwanzo ilikuwa kama tetesi hivi, watu walikuwa wakidhani kwamba mzaa mzaa, lakini hatimaye amekwisha kuondoka kweli, na inatajwa tayari kocha huyo huenda akatoa kwenye baadhi ya vilabu, na watu wakasema kwamba namna fulani hivi kama huenda akatua pale Kaizer Chiefs kwa ajili ya kwenda kukipiga ama kwa ajili ya kwenda kuinoa timu ya Kaizer Chiefs ambayo iko pale nchini Afrika Kusini. Hayo ndio mengi ambayo yamepata kujiri akiwa anahusishwa na kwenda pale nchini Afrika Kusini, huku tayari viongozi na watu mbalimbali wamekwisha kuiaga, lakini Nabi yeye alikuwa amekwisha kufanya mazungumzo na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, RS Berkane ya Morocco na AS FAR ya Morocco. Ingali inawezekana Kaizer Chiefs walio karibu zaidi ya kumnasa huenda akamtangaza muda wowote kuanzia sasa.